Tu namna hii, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwezi. Ulikuwa uji kwa nyumba, ulikuwa usalimii, ulikuwa ufanyi lolote. Saa hii ndo habari yako, habari yako Chikoyokoyo. Mzima eh? Aya, asante, nilikuwa nakusalimia tu. Uongo. Tafadhali nyinyi malandlord, nyinyi malandlord, hii habari kwa saa hii ndio unakuja kwa nyumba unasalimia wapangaji, acheni. Acheni, njoni tarehe 20, njoni tarehe 10 na ngapi, lakini saa hii yani kila wakati utamwona landlord huyu, haya vipi kila kitu kizuri hapa eh? Oh, haya alikuwa anakuja naangalia angalia kama kuna matatizo yoyote yale maana hii mambo si mazuri kwa sababu mpangaji lazima mwangalie vizuri wakati anaishi kwa nyumba yako. Haya, asanteni, nitarudi baadaye. Si kwamba ati ni nini, anaweza kwenda tu dakika vipi sasa wasemaje bwana, uko tayari? Malandlord, hii tabia muache tena, muache kabisa. Na kama utakuwa umekasirika unasikiza redio sahii, nikija hapo nasema nimekusikia wewe unaongea mambo mabaya ujua malandlord, sikutaki kwa nyumba yangu, sitoki na sitatoka. Lazima tuongee ukweli. Nyumba zote sahii malandlord kila mmoja chicho chikamwima sio za nyama yani. Ako hapo tu kila mara yuko hapo. Si, wakati mwingine pia alivyokosa haya na heshima analia lunch wako. Anakula lunch hapo kwako akijitia story nyingi, si nini? Ana mahali ya mapealenga. So nawaambia musikie, muelewe na muache hii tabia ya kuviziti matenants siku ya mwisho wa mwezi. Acheni na mukome. Chikalankwareya njoni mtafute niko razi mimi nipeleke kokote kule, takwenda jitetea, lakini malandlord acha hii tabia chikachika.